Waman yuhajir fi sabilillah, na mtu yoyote anayefanya hijra kwa ajili ya dini ya Allah, yajid fil ardi muraghaman kathira, atapata katika hii ardhi njia nyingi tu na mwahala mwingi tu mwa yeye kufikia au kuhamia. Wasaatan, na atapata wepesi wa maisha, riziki Allah atamkunjulia. Hadha targhibun fil hijrati, lugha hii, aya hii Allah ameitumia kama ni himizo au ni hamasisho, anawahamasisha watu wawe na utamaduni au tabia ya kubadilisha mazingira. Ukiona hapa pana mashaka, sina uhuru wa kuabudu, hama, hamia pengine ambapo utakuwa huna mashaka, utapata utulivu wa nafsi na utakuwa na uhuru wa kuabudu. Yani, man yufariqu watanihi, mtu yoyote anayeuacha mji wake. Kweli hapo kwako au kwenu umejenga, una shamba, una mifugo, una asset mbalimbali, hupendi kuondoka, lakini kuna mazingira yanakulazimisha uondoke. Kwa hiyo Allah anasema man yufariqu watanihi, mtu yoyote anayeacha mji wake, wayahribu, akakimbia, firaran, kuwakimbia maadui zake, bidinihi, kwa sababu ya kulinda dini yake. Hao maadui ni maadui wa dini, sio mambo mengine ya kidunia. Dini yake hapo alipo, alipopazoea iko mashakani. Kwa hiyo akakimbia hapo kwa kunusuru dini yake. Min kaidil a'dai, anakimbia kutokana na shari au vitimbi vya maadui. Kama anakimbia kwa lengo hilo kwa ajili ya Allah, yajid muhajiran wa mutahawilan fil ardi, atapata njia mapito ya kutokea au mahala mwa kuhamia katika hii ardhi ya Allah. Kabiran, atapata tena kwa kiwango kikubwa sana. Yuraghimu bihi anfu aduwihi, kiwango cha neema atakayopewa na Allah kinaweza kikamsumbua adui yake, akagaragarisha pua yake kwenye mchanga. Yani yule adui ndo atakayesumbuka. Wametoka wale, watafuteni, tukupeni zawadi mkiwaleta wako hai au wamekufa. Wana mazingira hayo pia yalikuwepo. Sasa wewe ukihama, Allah atakupa hifadhi na maisha mazuri. Utamsumbua huyu adui yako. Sasa yeye ndo atakayekuwa anashughulika na wewe, kakimbilia wapi, mtafuteni na hivi, lakini Allah atakuhifadhi. Wayajid sa'atan, pia mwenye kuhama atakapofanya maamuzi ya kuhama atapata wepesi na ukunjufu fi riziki, katika riziki zake. Allah atampa riziki tena kwa wepesi na kwa kiwango kikubwa, pengine hata alipokuwa kule kwao. Fa ardullahi wasi'atan, eleweni yenye watu, hii ardhi ya Allah ni kubwa, pana, ardhi yote ni ya Allah. Wa rizquhu, na riziki zake Allah sabigh, zimeenea kila pahala, popote maisha yanapatikana. Wa rizquhu sabighun ala alibadi, riziki za Allah ni kunjufu nyingi mno alizowatengea waja wake. Kwa hiyo ukipewa jambo, amri, hasa kwenye dini, usihoji sasa mimi nitakula nini, nitakwenda kukaa wapi, itakuwaje. Muamini mwenye dini ambaye kwake utarudi, atakutatulia matatizo yako. Ya ibadi alladhina amanu, kuna aya nyingine Allah amesema, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, inna ardhi wasi'atun, ardhi yangu ni pana kubwa kweli kweli, wala hamuimalizi. Fa iyaya fa'buduni, kama mnafahamu nyinyi mmeumbwa na mkanitambua mimi ndo muumba wenu, kuwepo kwenu duniani, lengo la kuwepo kwenu ni kuniabudu mimi. Kwa hiyo mimi ndo ninataka muniabudu. Kwa hiyo kama uko kwenye eneo unashindwa kuniabudu, hamia kwenye eneo jingine ambalo utaniabudu. Ndo maana yake.
Ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina amanu, ambao mmeamini, inna ardhi wasia, ardhi yangu ni pana, fa iyaya faabuduni, basi ni mimi tu ndo ninataka muniabudu. Sasa wako kwenye ardhi wanalazimika waabudu masanamu, na Allah hapendi yeye kufananishwa na masanamu. Sanamu liwe Mungu na yeye aitwe Mungu, hataki. Na asema ukijichanganya na hao nitakuhesabu na wewe ni ndugu yao, ni mwenzao. Hama. Usipohama ndo aya tulizomaliza jana zitakuandama, utaishia kwenye jahannam. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi, aya inayofuata. Waman, na mtu yoyote yule ambaye yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, anatoka nyumbani kwake, nyumba yake mwenyewe, lakini anaiacha kwa sababu ya kuhama kwa ajili ya dini ya Allah wa rasulihi, na kwa ajili ya kutekeleza agizo la mtume wake Allah. Kahama nyumbani kwake kwa sababu ya amri ya Allah na mtume. Thumma yudrikuhu almautu, halafu mauti yakamfika huko alikokwenda, kama yule bwana tuliyemzungumza hapa punde. Kahama nyumbani kwake kwa ajili ya Allah na kwa kutii na kufuata agizo la mtume wa Allah. Akasema upesi nitoeni leo, mimi hapa silali. Lakini saa zake zilikuwa zimebaki chache, kafa njiani. Kwa hiyo mtu aliyehama kwake kwa ajili ya Allah na kwa kumtii mtume wa Allah, thumma yudrikuhu almautu, halafu mauti yakamfika, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyo ana malipo yake tayari kishatengewa kwa Allah. Akhbara taala, anatujulisha hapa Allah mtukufu, anna man kharaja min baladihi muhajiran, kwamba mtu anayetoka kwao kwenye mji wake kwa ajili ya kufanya hijra, min ardhi shirki, anaiacha nyumba yake iliyo kwenye ardhi yenye ushirikina, farran bidinihi, anakimbiza heshima ya dini yake, wasije wakamsilimua pale, watakufanyia vituko, tunachotaka achana na dini hiyo, fata dini yetu, la sivyo sisi tunakula na wewe sahani moja. Basi bora ukimbie, uachie mji na nyumba waachie. Kama hukupata nafasi ya kuiuza, basi bora hata na nyumba waachie. Masahaba wengi mali zao waliziacha Maka, sio nyumba peke yake, waliacha mali nyinginezo ambazo ni chumo la mikono yao wenyewe, wakakimbia wakaenda zao Madina. Kwa hiyo mtu aliyeacha nyumba yake kwenye ardhi ya washirikina kwa kukimbiza salama ya dini yake, asije akafa vibaya, ila Allahi wa rasulihi, akaelekea kwa Allah na mtume wake. Thumma mata qabla bulughihi, halafu akafa njiani kabla hajafika huko alikokusudia kwenda. Mata, kafa, qabla bulughihi dara alhijrati, kabla hajafika kwenye huo mji aliokusudia kuhamia, kafa njiani. Huyu nia yake inakubalika. Pale alipohama tu, natoka nakimbilia mahala fulani, kisha sajiliwa ni mtu wa huko anakokwenda. Faqad thabata ajru hijratihi, kama kafa njiani unathibiti ujira wa hijra yake, analipwa kwa nia yake. Ala Allahi taala, ujira huu umeshathibiti kwa Allah. Allah keshahidi huyu anamlipa. Kitendo alichokifanya ni amali ya kheri, ina fadhila kubwa. Allah anamlipa mtu kama huyu ujira wake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni msamehevu, anasamehe makosa ya waja wake na ni mwenye rehema, anawatoa kwenye maafa akawapeleka kwenye mafanikio. Kaonya, ukibaki hapo utakufa vibaya. Hiyo pia ni rehema ya Allah, kukwambia uhame na ukang'ang'ania tu, kwani pana tatizo gani? Mimi nitakaa hapa hapa. Yeye ndo aliahidi nitakuadhibu, lakini ukikubali amri yake, hama ukahama, anakulipa ujira. Umeabudu, kakupa agizo, umelitendea kazi.
Wa kana Allahu ghafuran rahima, yani kana Allahu, hajawacha kuwa Allah satiran ala alibadi, ni mwenye kuwasitiri waja wake. Wote wanakosea, lakini makosa mengine basi kuna mazingira yanapelekea awasamehe, anawastiri. Rahiman bihim, Allah ni mwenye rehema kwa waja wake, hapendi waja wake wapate matokeo mabaya. Kwa hiyo kule kukupeni maelekezo yatakayokufanyeni mufe vizuri, muende kwake hali ya kuwa karidhika na nyinyi, pia ni ishara ya rehema yake. La yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhii ukafiri kwa waja wake, hataki kuona waja wake wanakuwa wanamkufuru, wanapingana naye. Kwa hiyo ule kukwambia usifanye hivi, fanya hivi, ni rehema yake pia hiyo, anakurehemu wewe. Unachotakiwa ukubali amri, obey orders, tekeleza maagizo.